Number one, as I said, politics is about interests. Crudely put, it is about who gets what, when, and where. That's about politics. Twithagwa turi ku i siasa na tharano. Kumbuka, number one priority ya Meru ni barabara za lami ziongezwe. Number two ni maji. Watu wakipata maji, njaa imekwisha, si ndio? Pesa ya maji iongezwe Meru sana, so that where there is no water, there is water. Number three ni ukulima. Wakulima wetu wawe supported. Meru people are proud people, we don't want to beg. Hii mambo ya kuleta chakula misaada tumalize. Let us support our farmers with good investment. Right now, less than 3% of the Kenyan national resources go into agriculture. Out of the 3 trillion, less than 3% goes into agriculture. We want at least 10% ya national resources to be invested in agriculture. Umesikia kilio ya watu wetu hapa, watu wa miraa. Chairman wa Njuri Ncheke hapa ni mkulima wa miraa. Hata mimi nilikuwa nimepanda, I was thinking I'll make some money, lakini sasa ni kilio tu ambayo kiko huko. So what you are talking about, expanding regional trade and aggressively pursuing even the government of Somalia ili tufungulie hiyo soko, value addition ya miraa itakuwa kitu muhimu sana kwetu. Finally, niseme wanasiasa wamekuwa wajanja. They know the people with the most votes are those poor people. Unemployed youth, wale akina boda boda, mama mboga, hao watu. So that is why every politician is talking about the youth, the women, and the small traders. They have done calculations. They know that is where the most of the votes are in terms of numbers. Kwa hivyo kila mjumbe ama wale wanatafuta viti ya rais wanasimama, wanaongea vile watasaidia wale watu wa ndogo ndogo. They are saying vile watainua uchumi wa watu mashinani. But if you try to listen the specifics, ukitaka kusikiliza hasa ni nini watafanya kuinua maisha ya hao watu, usikii, huoni.